Unaweza ukaona hapa tumechanganyia maji haya na hii Nimovit. Hii ni bonge moja ya dawa. Hii ina vitamin humu ndani, ina OTC pia. Hii dawa inasaidia sana kwa kuku wakubwa na vifaranga. Inatibu vitu vingi sana. Sasa leo hii ninataka nikuonyeshe vitu ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya kuchanganyia chakula. Katika vitu ambavyo haitakiwi upunje kuku wako ni kwenye ishu zima za misosi, ishu za chakula. Inatakiwa uchanganye chakula vizuri ili uweze kupata matokeo mazuri sana pale ambapo unaingiza bidhaa yako sokoni. Kwa mfano hapa unaweza ukaona haya ni mahindi ya kubalazwa. Haya hapa mahindi ya kubalazwa. Kazi kubwa ya haya mahindi hapa bwana, yanasaidia kwanza, mahindi yanachelewesha mmeng'enyo wa chakula kwa kuku, hasa kwa kuku ambao wanataga wanahitaji wale mahindi kwa wingi, mchanganyo wao uwe na mahindi kwa wingi. Unaweza ukaona humu kuna mashudu unaweza ukaona mashudu haya hapa. Haya mashudu haya tumeyapeleka mashineni, tumeyakoboa. Kwa hiyo yametoka kwenye ile hali ya kuwa na slash, sasa hivi yapo na kama hivyo yamekobolewa. Mfuko huu hapa una mashudu na huu hapa na wenyewe upo na mashudu. Humu kuna pumba ya dagaa. Hii hapa, hii ni protini safi kabisa. Hii hapa ni protini hiyo hapo pia, na pale kuna pale na penyewe, hii gunia lote lina dagaa, unga wa dagaa. Humu kuna madini na dawa za kuku ambazo tunakwenda kuwachanganyia hawa kuku wetu. Ni muhimu sana. Hii ni booster. Hii ina vitamini kwa wingi. Kuku inatakiwa apate vitamini sana. Ina vitamini kwa wingi, inachanganyiwa kwenye maji hii hapa, sio kwenye chakula. Unaweza ukaona kama hivyo. Kitu kingine ambacho kipo humu pia kuna hii hapa Layer Premix. Layer Premix ni mchanganyo unakaa kwenye chakula. Kitu kingine ambacho kipo, kuna vitu vingi sana humu ndani. Hii hapa ni Tylodox. Wale ambao wanasemaga hawaijui Tylodox, basi hii hapa. Hii Tylodox ni dawa hii inachanganywa kwenye maji. Kazi kubwa ya hii Tylodox Extra, hii inatibu kama kuku wako wanakuwa wanaumwa mafua. Inatakiwa uwe unakaa na dawa hata kama hawa kuku sio hawaumwi mafua wala nini, lakini hizi tunakuwa tunakaa nazo. Pia magonjwa kama vile miharo, bakteria inatibu. Pia tupo tuna DCP humu ndani. Hii hapa DCP ni muhimu sana, zipo nyingi, kuna michanganyo mingi. Kuna hii hapa Introvit, kuna hii hapa Introvit. Hii Introvit bwana ni kwa ajili ya vifaranga. Hii Introvit na ile dawa ya kwanza niliyoagiza pia unawapa vifaranga. Tupo tunaagiza vifaranga, tuna darasa letu la uleaji wa vifaranga. Unaweza ukaona kama hapa hii ni glucose. Hii glucose kwa ajili ya kuwapa siku ya kwanza tu vifaranga wanapofika. Hii ni glucochick, glucose kwa ajili ya vifaranga. Kuna box lake ambalo huwa inakaa. Hili darasa tukileta vifaranga tutakuwa tuna share kila kitu. Kama hapa unaona, ninataka nikuonyeshe vitu kama hivi hapa. Hii hapa kuna kasha lake ambalo inakaa hii glucose ambayo huwaga tunaweka humo. Hii hapa mimi hapa huwaga nachanganya yote hii, nachanganya na maji lita 10. Nawapa vifaranga, kwa hiyo inawapa nguvu walivyochoka na safari, vitu kama hivyo. Kwa hiyo humu kuna vitu vingi sana kwa ajili ya kuchanganya. Ukienda hapa ndani sasa, tupo tuna stock ya pumba hizi hapa. Pumba Zimeshachanganywa baadhi ya mahindi humu, unaweza ukaona hapo yamebaki mahindi kidogo kama hayo hapo. Kuku wanayashambulia mahindi. Kwa hiyo kazi ya hapa sasa ni kuchanganya hivi vyote vilivyopo hapa, hivi vyote kasoro hizi dawa nini, kuna baadhi ya vitu pale tutavichukua pale ili tuvichanganye, kuvichanganya na hizi pumba. Hii kazi bwana ni kazi ambayo huwa siipendi sana kwa sababu inatumia nguvu nyingi. Kwa hiyo unakuchanganya, yani uhakikishe vyote hivi vimechanganya vizuri, na ukikosea kuchanganya unaweza ukaanza kupata matokeo mabaya kwenye uzalishaji wako, ukakuta production ya mayai vitu kama hivyo inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo leo hii kazi ambayo tunaifanya hapa ni kuchanganya hivi vyote hivi.